Ni uwanja mazoezi, maandalizi ya mnyama Simba hapa Bunju Complex, kama ambavyo naona wachezaji wakiwa katika uwanja mazoezi, wachezaji wote wa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club isipokuwa mchezaji Moussa Camara ni majeruhi, ambapo aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Azam Football Club. Na huyu ni Ahmed Ally, ni afisa, ni maneja habari na mawasiliano ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, akitoa taarifa ya wachezaji ambao of course watakosekana katika mchezo wa dhidi ya Young Africans. Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao watakosekana ni Moussa Camara, lakini pia mchezaji tunamzungumzia Che Fondoh Malone, naye yupo 50 kwa 50, weza atacheza ama hatocheza, na hii ni kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo uliopita dhidi ya Azam Football Club. Tunazungumzia moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni bora sana, moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ni fantastic, crucial and impressive one, na hicho ndicho ambacho kilitokea within 90 minutes. Ni kitu ambacho of course wachezaji walipata majeraha na performance ilishuka na namna ya vitu vingi tu vilifanyika katika namna ambayo of course haikuwa nzuri kwa namna moja ama nyingine. Na Ahmed Ally akiwa anazungumza hapa pia ameeleza wachezaji wengi ambao wapo fiti, wapo fiti kweli kweli, yani wako fiti kwa kiasi kikubwa sana. Performance yao, namna ambavyo vitu vinafanyika ni extraordinary kweli kweli, ni wonderful kweli kweli, na vimekuwa ni vitu ambavyo viki impress, vimekuwa vikizalisha positive impacts, vikizalisha positive impacts. Ni one way or another tunatambua juu ya uwezo wa wachezaji hao, namna ambavyo timu ina struggle, namna ambavyo timu ina fight, namna ambavyo of course matokeo yanatafutwa ndani ya uwanja. Na to be honest, ni nyakati nzuri, ni nyakati ambazo huwezi kubeza uwezo wa Simba Sports Club, huwezi kubeza uwezo wa Young Africans. Zote timu ziko vizuri. Yani tunapozungumzia quality, tunazungumzia quality kwa kiasi kikubwa sana, ni kwamba wako vizuri sana na ni timu ambazo zina performance ya hali ya juu. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukizungumza kwa namna moja.